Tuna takwimu nyingi za matukio ya ajali. Mimi ofisi yangu ina takwimu nyingi za matukio ya ajali, lakini maeneo yanayoongozwa kwa ajali za matrekta ni kipande hiki cha kutoka pale Kia, King'oli, Kikatiti kwa wilaya ya Arumeru. Kuliko hatari iliyopo sasa hivi ya kuendesha hizi trekta bila kuwa na viakisi mwanga. Nimeelekeza katika wakuu wa usalama barabarani wilaya zote wahakikishe wanawafikia wamiliki wa matrekta wote na waweke hivi viakisi mwanga. Na nimesema nimetoa huu mwezi, nilianza toka tarehe 1. Nikasema huu mwezi mpaka tarehe 30 tunahakikisha tumefanya coverage yote, matrekta yote, likionekana trekta lionekane lina viakisi mwanga. Likionekana trekta barabarani, jididishe na uamini kabisa kwamba trekta lile linawaka taa zote za brake, kwa maana stoplight za nyuma, lakini na taa kubwa za mbele. Vinginevyo itakapofika tarehe 1 nitaanzisha operesheni kubwa sana katika eneo la matrekta. Na operesheni hii haitamgusa dereva tu, kwa sababu nimeshaelekeza muda ni wa kutosha katika kuweka hivi viakisi mwanga. Tutagusa mpaka kwa mmiliki kushindwa kutii mamlaka. Haya yako kisheria, yani hayatoki kwangu mimi kama RTO, yapo kisheria kwamba mmiliki, wajibu wa mmiliki wa chombo cha moto ni nini, wajibu wa dereva ni nini. Sasa wajibu wako kama mmiliki ni kununua hivi vifaa, ni kununua, ndio wajibu wako, kuvinunua na kuvibandika kwenye trekta lako. Alafu unamkabidhi dereva. Wajibu wake dereva ni kuhakikisha kwamba trekta ile inakuwa katika hali salama, na inapotokea hitilafu ya yoyote ni lazima kujulishe, na akikujulisha, tafadhali nenda karekebisha ile mapungufu aliyopo, badala ya kusubiri tufanye operation alafu tuanze kukamatana. Tukikamatana tuje tuibue mengine ambayo hayakuwepo, kwa sababu kukamatana hatutakuwa na lile moja, tutakagua trekta mpaka mwisho. Sasa ni vema ili kujiepusha na hayo tutekeleze wajibu wetu.
Elimu hii haikuwa imetuingia. Kwanza watu walikuwa wamejitenga na maaskari. Ukiona askari pale, hata kama ana mzigo, anakuwa na hofu, ameshajenga tayari kwamba nitapitaje pale, na hiyo askari nitaongea naye nini, na huu mzigo nilio nao, huu mzigo nitaupelekaje? Kwa hiyo ule uhusiano, ukaribu wetu na maaskari ulikuwa umekaa mbali, ila kwa leo tunashukuru kwamba elimu hii ilipotuingia, tumejua kwamba maaskari ni rafiki zetu na watoto wetu na vijana wetu, na tunahitajika tuwape ushirikiano, na ule ushirikiano nahisi kwamba utaleta faida kwa nchi na kwa jamii nzima.